Lavalava hakunifuata kuniomba mimi anataka kutoka. Nilimpigia simu Kimu, nikamwambia Kimu, ongea na Lavalava kama angependa naye kuanza kujisimamia, mwambie aje nimpe release. Lavalava ni miongoni mwa wadogo zangu ambao wanajua yeye anajua nampenda sana. Na watu wengi wanatengeneza pa mtazamo kwamba lebo ya Wasafi haimpushi si Lavalava. Hapana. Unajua sisi tunafanya kadri Mwenyezi Mungu atubariki. Lakini mengine ni ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana mtu kampush kadri unavyoweza, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona hapana, natakiwa yeye hapa afu baadaye aende hivi. Hata ufanyeje? Hawezi kuwa mnachotaka nini. Ni kijana na talent Lavalava, anaimba vizuri, yani ana juhudi, ana uwezo creative, anajituma. Nilikuwa niko naye nyumbani pia jana. Lavalava nilikuwa naye mara nyingi sana watu wasichokijua. Nikamwambia Kim kama Lavalava pia kama yuko ameisha kwa psychology anataka naye pia kujisimamia aje ndugu wangu nitampa free release naye. Tumeshinda vizuri. Hajawahi kunivunjia heshima Lavalava, hajawahi kunikosea adabu. Tumeishi kwa kupendana, kwa kubebana kwenye hali na mali. Kwa kaja Lavalava kazungumza naye kwa mdogo wangu mimi nakupenda, sitaki univunjie. Kama uko tayari basi nikamwambia kingine, nikamwambia licha tu hivyo, lakini kama brother yako pia nitakuwezesha kiasi cha kuanzia kufanya project zako. Sio, unanielewa? Nikamwambia nitakuwezesha kiasi cha kuanza kufanyia project zako kama mchango wangu mimi kwako wewe. Tumeishi na Lavalava karibuni miaka 8 sasa hivi. Sasa namtoza nini? Tujua kuvunja heshima, tujua kukosana adabu, tujua kufanya chochote. Sasa wasanii pia hiyo waangalie, unajua ilivyo makubaliano ni namna ya kuishi tu watu. Alafu tu as mikataba sio issue ya big deal. Ila ukitaka kujifanya wewe kibri, watakuleta jeuri. Ndio inakuwa iko hivyo tu. Basi, hivyo.